Kwa pamoja karibu tuingie kwenye awamu ya pili ya taarifa zetu za KTN leo wikendi. Mimi naitwa Cecilia Wakesho Madhuva. Tunaanza na taarifa ya tanzia ambapo janga la korona limebadili mno utamaduni wa maombolezi, hasa wakati huu ambapo kanuni za kuweka masafa ya kutokaribiana zipo. Hili lilijitokeza leo kwenye mazishi ya Samson Weyusia Kilobi ambaye ni babake mtangazaji wa KTN News Mary Kilobi, eneo la Kabula, kaunti ya Bungoma. Ni watu 15 pekee walioruhusiwa kuhudhuria mazishi hayo chini ya ulinzi mkali wa polisi. Ilikuwa ni hali ya majonzi kwa ndugu, jamaa na marafiki wa mwenda zake waliomsifia kuwa alijivunia familia yake na kujumuika kama mzazi. Mwanahabari wetu Willy Lusige alihudhuria mazishi hayo na sasa anatupa taarifa zaidi.
Wanaenda kutusaidia.
Majonzi na masikitiko yalitanda katika boma hili la mzee Samson Weyusia Kilobi, babake mwanahabari tajika wa KTN News Mary Kilobi. Ndugu, jamaa na marafiki wakimpa heshima za mwisho mwenda zake, mamake Kilobi akisema atamkosa sana mumewe.
I'll miss my husband forever. Somebody was so supportive, very protective.
Kanuni mpya za serikali zilizotolewa kudhibiti sherehe za mazishi baada ya mlipuko wa virusi vya korona zikifuatwa chini ya ulinzi mkali wa polisi. Idadi ya waliohudhuria maziko hayo ikiwa ni ya watu 15 pekee na waliofika baadaye ikiwa lazimu kurejea majumbani mwao. Waombolezaji wakiketi umbali wa zaidi ya mita 1 baina yao.
Do you know Mary Kilobi of KTN? That is my daughter. My dad told everybody, whether you care to listen or not, kama ulikuwa unafurahia ama ufurahii, he was so proud of me.
Katibu wa KOTU Francis Atwoli akimsifia baba mkwe wake na kumtaja kama mtu aliyeishi kupenda dini na mwenye moyo wa subra na waliyefahamiana vyema katika kipindi cha maisha yake.
Mzee sisi tulimpenda, mzee alitupenda.
Suala la walikojificha viongozi hususan katika kipindi hiki cha mkurupuko wa virusi vya korona likijitokeza.
Mungu ametaka kuequalize maskini, matajiri, wezi wa pesa za serikali, wengine wamejificha sana, hawezi toka hata nje. Wanaongea wakiwa kwa vioo namna hii.
Viongozi waliofika wakitumia fursa hiyo kuwahamasisha Wakenya dhidi ya kujizuia na maambukizi ya virusi vya korona.
Watu wanalia ya kwamba wengine wanafamiwa, wengine wanapikwa. Please, kama wamesema ya kwamba by 7 kuwa kwa nyumba yako, sasa unafanya nje nini?
Mkuu wa kitengo cha Kiswahili katika idhaa ya KTN News Paul Nabiswa akiwasilisha rambirambi kutoka kwa wafanyikazi wenza wa Kilobi. Mzee Weyusia alifariki tarehe 28 mwezi Machi kutokana na mshtuko wa moyo na alizikwa nyumbani kwake katika eneo la Kabula katika kaunti ya Bungoma. Tunampa ujumbe wetu wa pole mwenzetu Mary Kilobi pamoja na familia yake na tunawatakia neema za raufu ziwe juu yao. Willy Lusige, KTN News, eneo la Kabula, kaunti ya Bungoma.
Wataalamu wa teknolojia na